Ni wasimamizi wetu, akiwa si mwingine ni Abu Shuraim pamoja na chamani wake Yusuf Abdi, A Key with Youth kutoka eneo la Mombasa. Tunaomba kina Abu Shuraim, kilio chetu ama kilio cha watu wa Kipini kama hawa, tunataka tujaribu sana tukisikilizeni, kwa sababu kama Sauti ya Vijana hatujipeleki katika majanga. Majanga na watu wenyewe wanatafuta sisi. Kila wakati tunapata ujumbe, kila wakati tunapata simu, na jukumu letu sisi kupata simu ni lazima tufike katika ile sehemu. Sasa kuna mama zetu hapa, wazazi wa madarasa hii iliyoko hapa, wataelezea pia changamoto kuhusu kijiji chao.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi ilahi isagaa mahad iskale. Sasa sisi tuko hapo Bola Second B, hatuna madarasa, hatuna kisima, ndo kila siku nalalamika. Shida yetu ya kwanza ni madarasa. Madarasa yetu sahii iko sawa, lakini sahii kama hii mingwa tutapata mvua lazima itafunjika. Mara nyingi sana watoto wetu tumeingia hatari. Kwanza tunataka hiyo madarasa kabla hii kufika mwingu kama tunapata tena, tunataka tupate. Ya pili ni maji. Maji yetu ni mbali sana kutoka hapo mpaka karibu na huko Kipini, huko ziwani naitwaje Mnuji. Ikitoka pale maji ukifika nyumbani, hata mtoto wako kama amesomeka hawezi kuchukua, sababu umechoka sana na huwezi kuangalia chochote. Hata kama mtu mwingine ametukana pale nyumbani, ukiuliza kitu karibu kutokosana, sababu umechoka. Maji ndio shida hapo, hakuna maji. Vile naomba maji, hata hatukufikiria kama tungapata, lakini shida yetu ni maji. Maji Bulanazi, maji kila siku nasema, lakini sijui. Alhamdulillah tumepata nyinyi leo, nadhani nafikiri tunapata maji. Shida yetu yote ni maji. Bulanazi ni kijiji kubwa, karibu watu 500,000, lakini hata moja hakuna. Kama anapata anaweza kupata tatu, nne, hata mbili hawezi kutosha. Kwa hivyo naamini ama tumekubali tupate maji.
Tuko hapa Kipini, tunaomba madarasa na maji na taa pia ya usiku ya watoto, vile ambao walisema wenzangu mbele.
Maji, madarasa pamoja na taa.
Maji, tunaomba maji na madarasa na pia taa ya madarasa hatuna, tuko na shida hapa Kipini. Maji pia tunachota mbali, mtungi mmoja tunachota na shilingi 50. Pia hapa tunaenda Kipini town ama tunaenda huku Mnunji karibu na Ziwani. Tuko hapa Kipini, tunaomba tujengee madarasa vizuri na maji na taa ya madarasa pia.
Ndugu zangu Waislamu, pamoja na shirika letu AQ with Youth, pamoja na msimamizi wetu Abu Shuraim, pamoja na Yusuf Abdi ustadhi wetu, pamoja na watu wenye kuchangia kupitia kina Abu Shuraim, kilio kama cha mama zetu ama ndugu zetu mmekisikia katika sehemu hii ya Bula Second B. Twaomba inshallah jambo la maji wapate kuhudumiwa, kwa sababu hapa kijiji ni kikubwa sana na wako watu takriban watu 500 katika kijiji hiki. Sasa kilio chao kikubwa ni upande kilio cha madrasa na upande pia wa kisima na upande wa masola, kwa sababu ikifika wakati wa madrasa usiku inabidi waashe kuni zao. Mlima kama huu unavyoona na kuni kama hizi mnavyoziona ndio wanafanya ni taa zao. Ndugu zangu, hii sio madrasa, tunaweza kusema hiki ni kibanda. Kwa sababu gani? Hali yake ilivyo hakuna kama madrasa nyinginezo ambazo ziko hivi. Saa hii ilivyo ile madrasa inaanguka na wanafunzi wenyewe ni 80 na wazazi wao ni kama hao mnavyoona. Tunaomba ushirikiano wenu kina Abu Shuraim, na msituchoke sisi Sauti ya Vijana. Kila tukifungua simu meseji kila wakati, ila tukifungua simu katika mitandao WhatsApp, katika TikTok, katika Facebook kama Sauti ya Vijana, kila sehemu twapambana changamoto za mambo haya majanga, lakini uwezo wetu ama fikra zetu chache ni kuja kuwasaidia ndugu zetu kama hawa kupitia sisi Sauti ya Vijana kutoka eneo la Kipini. Tunasema shukran, jazakallah khair ndugu zangu ama mama zangu. Inshallah jambo kama hili Mwenyezi Mungu atalitia taufiki inshallah, na mtaomba kwa uwezo wa Mungu jambo hili litakuwa ni urahisi kwenu nyinyi. Tunaomba dua zenu kupitia sisi Sauti ya Vijana inshallah, pamoja na wasimamizi wetu, kwa sababu hao wasimamizi wetu ambao tunawatumia si kwamba ni matajiri, la, Na wao mpaka watu waone hizi klipu wapate kuchangia. Lakini kama madrasa jirani mlivyoona Bula Second ya kwanza, alhamdulillah, madrasa, msikiti, maji iko sawa, na nyinyi inshallah kwa zake Mungu kila jambo litakuwa lepesi. Shukran, jazakallah khair.